Pata ushindi bao 1-0. Mayele anatupia kambani.
Sasa wale waliokuwa wanamshangilia Mpole safari watafute kabisa mtu wa kumshangilia, maana Mpole kule kabaki kaptula kule. Huku Mayele anaendelea kutetema namna hii. Mpaka sasa hivi ndio mfungaji, mpaka sasa hivi anaongoza kimagoli. Sasa kama walikuwa wanamshangilia Mpole, maana wale wanahamahama, unaweza ukasema ndege leo ndege anakula mti huu, kesho mti ule, kesho kutwa mti ule. Wale wapo kama ndege. Kwa hiyo sasa Mayele anazidi kujikita kileleni na sio yeye tunazidi kujikita kileleni. Mpaka sasa hivi mimi ninamzidi yule mtoto wa Mudi pointi ngapi? Pointi 9. Kwa hiyo sielewi kama atanikuta leo. Sasa mwacha aendelee kuzurura kule, mimi naendelea kuchukua pointi 3. Kwa sababu baada hapo akisharudi kule, ananikuta mimi nahesabu tu point, labda mechi kadhaa tu, mechi labda 3 au 4 nitangaze ubingwa. Kwa hiyo mwacha aendelee kuzurura na huku Mayele anaendelea kukandamiza. Yule mtoto wale kwa anamtegemea anataka kushindana na Mayele yule nani yule Fili, sijui Fili ndio alikuwa anashindana na Mayele yule. Washamtegua nyongo kule sasa hivi mechi karibu 7 sasa hivi hatocheza tena. Kwa hiyo sasa huku Mayele wacha aendelee kudonoa, aendelee kuwa akuongoza, na mimi na wasiwasi mpaka mwisho wa msimu. Bwana, kiatu cha mwaka huu wasipofanya filigisu kama mwaka uliopita, maana hata msimu uliopita Mayele alikuwa anabeba kabisa kiatu cha dhahabu, lakini wamemfanyia timanyongo timanyongo, mwisho wa siku Mayele amemgea yule. Mwisho wa siku yule kafa yule, amebaki hata amebaki kaptula tu kule. Kwa hiyo Mayele safari tena namuona kiatu chake kabisa, yani wazi wazi kabisa, kwa sababu unavozidi kumletea Mayele vijana kama akina Kennedy, unaona ni jinsi gani unazidi kumtengenezea mazingira, unaona unazidi kumtengenezea mazingira, na ndio maana ukiangalia hata kipindi cha kwanza mtoto nilikuwa namnyosha uji kisasa kabisa, nilikuwa namnyosha kwa kutumia kijiko. Mwisho wa siku nikaona mtoto bishi, nikaona sasa ni bora nimpeleke kizamani, nikaamua kumziba pua, afu nikamwambia chagua we dogo, kati ya kunywa uji na kufa bora nini? Mtoto akaona bora ninywe uji, mwisho akapana mdomo kanywa uji. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba huyu Mayele huyu au Kennedy, huyu Kennedy ambaye nimemleta Kennedy Msonda ni tishio, kwa sababu unaona mchezaji yani akiingia uwanjani dakika ya kwanza we muangalie, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajua imo, unaona. Kwa hiyo unaona huyo ndio mchezaji, lakini wenzetu wale juzi juzi walimleta yule nani yule Mlange yule aliwekwaga dakika 75 bado mpira kama dakika 15 kuisha, mpaka dakika 90 zimesha hajagusa hata mpira. Hapa hamna mchezaji. Lakini unaona mchezaji wetu alivyoingia dakika ya kwanza si sekunde zo kagusa mpira, mwanangu kampasia Mayele, Mayele katetema akasema mimi ndiye blaza katika nchi. Kwa hiyo siku ile nilikuwa nakuja kumuuliza EF, lile goli moja ulionifunga si ndio hili? Ulichukua pointi 3 pale Mbeya. Hizo basi nikukunguta nyingi, akamwambia blaza basi bwana, mimi kule nilikosea, najua nilitimua mzinga nyuki, kwa hiyo naomba hizi. Lakini uwezo wa kumkunguta hata chuma tatu. Kwanza mimi sishindani na watoto. Unajua mtu mzima huaga shindana na watoto, bali watoto huaga anataka kushindana na watu wazima. Ndio maana hata yule Simbilisi kinachomkosta anataka kushindana na mtu mzima. Sasa mtu mzima utashindana naye vipi? Kashakula chumvi nyingi. Na ndio maana unakuta hata niliwachia lile kombe la miguu ya kuku kule Zanzibar. Mwisho wa siku amelikosa ile kombe, mwisho wa siku anarudi hapa sasa sera hapa anakuja kugombea nini? Sasa kama hata kile kikombe cha kule Zanzibar kakikosa, haya hapa anakuja kuambulia nini? Mpaka sasa hivi namzidi pointi 9. Nahitaji mechi zangu 6 nitangaze ubingwa. Na kule kwenye kombe ya shirikisho tayari nishaanza kupeleka moto kule. Hata uone mwezi wa pili utakapofika, uone nitakapoanza kuwapelekea pila pala katakatumba kule. Nimekwambia kule mpaka naenda kubebea kombe, naenda kubeba ile kombe la Afrika kule. Kwa wale hata waendelee kuzurura, na huko kuzurura wana maana nyingi. Walikimbia hapa wakichapika kwa sababu taarifa tutazipata baada ya kuchapika. Lakini sasa wameamua kwenda kujificha kule ili wasichapike, lakini dunia sasa ipo kama kiganja cha mkono. Baba akichapika kule watu wanarusha kwenye WhatsApp, kwenye Insta kwamba jamani watoto wa Mudi wachapika huku kama mnavyoona. Mpaka sasa yule kocha baada ya kutoa pale watoto wa Mudi kashachapika mechi 2. Kachapika Zanzibar akasema iko CB. Tena kachapika Dubai mechi moja katoa sare. Sasa wote watoke huko kwenye kuzurura, alafu akaja watanikuta mimi niko na pointi mwamwa, sina mbambamba mimi ndugu yangu. Unaona bana? Hey!
Ushindi wa leo una maana gani kwa wananchi?
Ina maana kwamba na ndio maana nimekuambia nina mechi zangu 5 au 6 kwenda kutangaza ubingwa. Kwa hii ina maana kubwa kwamba hata niendelee kuzichukua hizo point. Ndio maana nikwambia ligi ya sasa imegawanyika. Kuna ligi ya pointi afu kuna ligi ya magoli. Sasa wale unaona wanashinda goli 6, wanashinda goli 8, lakini ukienda kwenye msimamo wa ligi unakuta wako pale pale. Yaani wale wapo kama mashine ya kusaga. Sasa wewe kama unajaza mafuta full tanki, alafu unaiwasha unakuta inaunguruma sehemu moja. Hiyo si mashine ya kusaga hiyo. Kwa sababu mashine ya kusaga unaweza ukaiwasha hapa. Baba utaenda Buza, Kariakoo, Mbezi, ukirudi unakuta iko pale pale, zaidi zao utakuta mafuta yameisha. Kwa hiyo unaona jinsi gani wale wenzetu kama mashine ya kusaga tu. Kwa hiyo hata mimi niendelee kwanza kuchukua hizi pointi 3 muhimu. Baada ya hapo sielewa anayekuja nani huko mbeleni mbeleni, na hiyo mechi ya mwisho wa mwezi wa 4 kama kipindi kile alikuwa anapata mateso kwa sababu ya Mayele, sasa hivi yupo tena kamletea mtu mwingine, yani unamuona ni Mbappe mtupu ukimwangalia yule jamaa.
Huyu bwana tuhamisha mada. Huyu kweli mwalimu, wewe siasa nyingi sana bwana.
Au baadaye akawa mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa si?
Kwa baadaye sasa hivi Simba mbona wakamchinja Kaburu, wakambakisha nani Mangu?
Tuache bana ujinga. Kigelegele. Kigelegele.
Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Mo Dewji anamweka puppet leader kibaraka ili Simba iendelee kunyonywa. Ndio maana Simba chini ya Mangungu, chini ya Mo, ndani ya miaka miwili katika mechi 4 Simba kapigwa 2 na Yanga, katoa sare 2, kwa maana yake hajapata ushindi. Kwa maana yake Simba iliyo imara, Simba iliyo imara. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake watafute viongozi wa mpira. Wakiwashapata viongozi wa mpira, maana yake wataenda kuwacheza vizuri. Walimtukana Baba Gonzalez. Walisema hivi Baba Gonzalez asajili, si ndivyo? Baba akakaa pembeni, yuko Mo Dewji, yuko Try Again. Uongo kweli? Ndio wamemeta Galasa Baleke, wamemeta Galasa Swadoga.
Kweli?
Hii ambayo Sawadogo, hiyo ndo akili ambazo mashabiki wa Simba wanatakiwa wasimame katika umoja wao.
Sawa dogo, sawa dogo.
Kama walivyosimama hapa wanasema tunamtaka Manzoki, wasimame katika umoja wao. Kwa masikia huo udogo wao, sisi blaza, sisi hatuna shida blaza.
Kama ulivyosema mtaka Miksoni. Ana shida nini?
Tunaongoza ligi, tunangawa jamii, tunamtaka Miquissone wa nini? Tupate nini? La zenyewe hizi hapa zenyewe zinatutosha blaza.
Sema baba, sema.
Katika mechi 4 na mtani tumempiga mechi 2, tumetoa sare 2. Miquissone wa nini? Hayuko Miquissone, hayuko nani? Blaza, sisi tumetengeneza target.
Sema baba.
Tumevunja mkataba na Musonda dola 200,000. Tumevunja mkataba na Saint Martin, si ndio? Tumeweka dola 300,000. Hiyo mwenzako anaweka pesa anasajili wachezaji. Wewe wasajili wachezaji. Leo tumemtoa Yakuba. Umeona Yakuba? Yule Yakuba katika timu zote.
Umemuuza.
Timu zote kikuu. Anacheza Simba, anacheza Azam, anacheza timu yoyote. Umeelewa? Leo tumemtoa Lazaro Kambole.
Na swali hapo.
Kambole tumemuuza Zesco.
Na swali kidogo, na swali kidogo hapo. Swali moja hapo hapo, njoo hapo njoo.
Wewe
Hayo masika nayo
Leo hii Yakuba mnamwacha Yakuba Yanga, yaani mnamtoa Yakuba, mnamtoa Yanga mnamwacha.
huyu kwani
Alafu mnabakiza Kisinda kwa sababu gani? Ile bleach au?
kwanza wewe hebu tuache.
Sababu Kisinda kwa kimbia kimbia tu pale uwanjani.
Wewe bwana, wewe unatuharibia kikao.
Kwa hiyo ile yaani nyewe mnamtoa Yakuba mnamtoa Kisinda kwa sababu ya ile bleach au?
Subiri wewe subiri Jumatano mnacheza lini? Leo mnacheza lini?
Kesho.
Haya, utakuja umalizie. Iko hivi bwana, sisi kama ma Young Africans tunaongoza ligi. Kwanza hao mimi nashangaa. Mtu anatukabia kabia tu kwa juu. Mwalimu anakupanga anakuelekeza, unakabia kabia kwa juu. Is your the day is the time the of to play.
Hao ndio waliofeli. Unakosa kuwa na heshima kwa mwalimu.
Your team is play tomorrow, sijui tomorrow, sijui the day of after tomorrow, sijui lini mnacheza. Kwa hiyo utakuja uyamwagike hayo ya timu yako. Sisi mimi nina la kuambia ni moja. Baada ya Muumba anayefuata ni mzungu. Baada ya mzungu anayefuata ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. When we say thank you very much, tunakuamini rais wetu kwa kuendelea kutupa hadhi ndani na nje ya nchi. Sasa hivi kila anapopita wakiona tu jezi ya Yanga kimuhemuhe wanatetemeka. Angalia leo EF jinsi walivyokuwa wanacheza pale. Wamekamia kamia ngwaringo ngala mwingo. Alivyoingia tu mzee yule, usiseme msoda, sema Musonda.
Alifanya nini Musa?
Alivyoingia tu touch yake ya kwanza, mimi nilikuwa nafuatilia tukio by tukio. You understand what I'm telling? Is a man is coming and to the kwenye chest mchuzi, chest gamba mchuzi wa panya akaiweka hapa, alafu akasendi kidogo mbele, akanyosha mguu mara pubu kona. Hiyo ni touch yake ya kwanza. Baada ya hapo inapigwa kona, sijui kipa anadaka, anaanza kuwelawela. Akili nyingi, brain, Fiston Kalala Mayele. Yaani ile yule jamaa yule katimia. Ni yule katimia kwa ushambuliaji, kwamba unapokuwa na mshambuliaji yule ana akili.
Yaani katika samani kidogo. Samani kidogo.
Yaani kanichezea mpira wa Ulaya. Zati ze goli zikufungwa zina sijui mchezaji gani kwenye ilikuwaga ni kama sio Barcelona, kama sio Ronaldinho. Understand me?
Mimi bwana yule jamaa amenikera sana.
You are no, just wait.
Kiukweli jamaa mimi amenikera sana.
Wait your day of your team.
Hawezi kupiga faulo vile anahema kabisa na kuchamana mtu.
Ronaldinho ile mechi siku hiyo wanacheza kule Spain.
Anamkosa Ronaldo.
Ronaldinho mkipa anataka kuanzisha, Ronaldinho akawa anazegea kwa nyuma, akaupola ule mpira, akapiga, ndio goli lililofungwa leo na Fiston Kalala Mayele. Katumia akili nyingi sana. Angalia alivyoingia tu Musonda, watu kimuhemuhe tu. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru sana rais wetu, nawashukuru sana benchi la ufundi, namshukuru sana kocha wetu Profesa Nabi. Hata jamani na nyie nao basi vitu vingine viko wazi. Sisi huku tuna Jesus Moloko, nyie mna Israeli.
Ameongea sana. Ameongea sana huyo.
Naam kaka.
Mtani wako ka draw kuna timu ya UEFA ujue.
Wewe usiniambie timu ya UEFA, timu ya wapi.
So good draw tu.
Mimi mwenyewe nilifungwa na EF. You understand? Yaani wewe matokeo mabaya ni matokeo mabaya tu.
Haijalishi umecheza na Barcelona, haijalishi umecheza na timu gani. Kwa hiyo katika wao maandalizi sijui ndio wa season hii. Alafu sisi mimi nashangaa wenzetu kwa kuwa wetu wako kwenye Dubai sijui kwa kujiandaa sijui na game sijui wameenda kimapumziko. Eti kuna mchezo nitakiwa wacheze tarehe 17 ambayo ilikuwa ni kesho, si ndio? Of course eh? Kubali ndio, alafu tuendelea. Unaona? Baadaye wasimamie ile kwamba bwana lazima mje mcheze. Hii eti wamekubaliwa, wakaomba wao wasogezewe mbele, wamesogezewa mbele. Yanga alienda kwenye mashindano ya klabu nini, ilikuwa ni klabu bingwa ile tulitolewa au kama sio shirikisho. Tukaomba kwamba pwete la pwete. Pwete la pwete, lakini sisi tulichokuwa tunakitaka tukaomba kwa kuwa tulikuwa nje, tukaomba kwamba tusogezewe ule mchezo na Kagera Sugar usogezwe mbele ili tukirudi tuwe na muda mzuri wa kujipanga.
Mlipigiwa nje ndani, maanisha kwanza hapo hapo maanisha yani kazia hapo kazia. Ah, sio mwaka huu.
Sasa tumeenda tulivomba tukakataliwa, lakini wenzetu wapo kule wanazurura tu, afu tumekubaliwa. Jamani, izidi ttt, acheni hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba kwanza mchezaji wangu karudi.
Dakika moja.
Wewe your team kesho.
Kesho utamalizia maswali yako.
Mimi naomba kitu kimoja.
Unadandia dandia, usitukabie kwa juu mechi yako kesho kutwa.
Baridi kwanza, hajui kwanza kama baridi
Unaona, Metacha Mnata, God bless you.
kileleni.
Sisi ndio wanachama na mashabiki wa Young Africans.
Ah, muomba msamaha kwanza Meja Mnata.
Sisi tuko pamoja na wewe, wewe ni mchezaji wetu, na nawaambia hivi, hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote isipokuwa mchezaji huwa yuko pale kwa mkataba, ambapo mkataba wake unaweza kaisha akaongeza au ukasitisha.
Kumrudia ex wako.
Kwa hiyo mimi nikwambie Metacha Mnata, you are welcome again at Young Africans and we are together with you. Just do.